Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewataka wakandarasi waliochukua vifaa vya kutengenezea miundombinu ya umeme katika awamu ya pili ya REA ikiwemo nyaya za umeme na transfoma kuzirejesha kwa hiari. Mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo ametoa rai hiyo kwa wakandarasi wakati akikabidhi vifaa vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 400 kwa shirika la umeme TANESCO baada ya kuviokoa kutoka kwa wakandarasi waliomaliza mradi kupeleka umeme vijijini REA awamu ya pili.
Ni vifaa ambavyo vilibaki katika mradi wa REA 2 uliotekelezwa mkoani Kigoma, mradi ambao tayari ulishatekelezwa na mkataba wake kukamilika tangu mwaka 2017. Vifaa hivi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 420 leo na vikabidhi kwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ugavi wa TANESCO wa umeme TANESCO Daktari Tito Mwinuka. Nimeambiwa hayupo lakini ipo mwakilishi wake.
Kwa uhakika TAKUKURU imejipambanua kama moja ya taasisi zinazoongoza kwenye kuunga mkono kwa vitendo na jitihada za Mheshimiwa Rais katika kupambana na hujuma za aina zote dhidi ya mali ya umma kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, uongozi na wafanyakazi wa TANESCO, tunapongeza na kushukuru sana kwa kazi ambayo TAKUKURU inaifanya kuzuia vitendo mbalimbali vya rushwa na hujuma dhidi ya shirika letu.